On my side, my future plan is to be a tour guide. So I really want to use English because I just want to communicate with people around the world. So if I want to communicate with them, I got to know how to speak English because, for example, I will want to go overseas and I want to go abroad there.
In tourism sector, on tourist sector, we get a lot of money, so our economy got developed step by step.
So a lot of students stop going to school because they are going that place in order to drink some alcohol. So they will have a lot of drunken.
Hii ni miongoni mwa elimu inayotolewa na kituo cha elimu Bububu TC kupitia senta yake ya ESL Popular Academy, ambapo jumla ya wanafunzi 50 wanahitimu mafunzo yao ya lugha ya Kiingereza na kukabidhiwa vyeti. Katika mahafali haya mgeni rasmi ni mkurugenzi Muhammad Maulid Abbas kutoka kampuni ya Profix. Hapa anawataka wanafunzi kuwa tayari kujitambua ili kuongeza thamani katika jamii kwa kujifunza lugha ya Kiingereza mapema.
Nashukuru kwa hii sherehe ya leo hapa na nashukuru kwa nimekuwa mgeni rasmi katika sherehe hii nikimwakilisha Profesa Mohamed Hafi ambaye amepata dharura nyingine za kikazi. Nimefurahi sana kuona vijana wana vipaji vya kuzungumza lugha hii ya Kiingereza na nimefurahi pia kwa kuona kwamba ni vijana wengi wamejitokeza kujiunga na program kama hii. Binafsi nimefarajika sana kwa sababu na mimi mwenyewe ni mdau wa lugha hii ya Kiingereza, lakini ujumbe wangu wa leo kama ulivyokuwa ni watoto kujifunza lugha wakiwa katika umri mdogo. Asisubiri mpaka amemaliza form 4 ama form 6 ndio aende akasome lugha. Mtu anatakiwa kujifunza lugha akiwa mdogo. Kujifunza lugha ukiwa mdogo ina faida kubwa. Kwanza utapata muda wa kuitumia lugha yenyewe katika masomo yako. Ukijifunza lugha baada ya masomo ya form 4 na form 6, maana yake kabla ya form 4 na form 6 ulikuwa hujui lugha. Kwa hiyo jifunze kabla ili katika umri wa miaka 7, 8 mpaka 10 huwe umesha master lugha ya Kiingereza. Itakusaidia sana kwa sababu ya matumizi yake lugha ya Kiingereza kwenye masomo. Jambo jingine, lugha hii bado kwenye nchi yetu ina nafasi kubwa. Ukiangalia sio tu lugha ya kufundishia masomo, lakini pia katika mambo ya kisheria inatumika, mambo ya document rasmi, hizi nyaraka rasmi inatumika lugha hii, lakini tunatumia lugha hii kwa kuunganisha na watu wa nchi nyingine kama ndio sehemu ya mahusiano yetu. Kwa hiyo kiujumla ni sehemu ya maisha yetu. Ujumbe wangu bado utabaki ni ule ule kwamba watoto wajifunze lugha wakiwa na umri mdogo. Tusisubiri mpaka mtoto amemaliza form 4 ndo akajifunze lugha. Ikiwa wazazi wana uwezo wa kumfundisha mtoto mapema, ni vizuri kumfundisha mapema, wao wenyewe kumpa mazoezi ya kuzungumza Kiingereza. Najua sasa hivi familia nyingi wazazi wamepita shule, yani wamesoma, lakini wazazi bado hawajahamasika kuwafundisha watoto wao lugha, wanategemea skuli peke yake. Kwa hiyo wazazi nao wajibidii, wajitahidi kuwashajiisha watoto, tusiwavunje moyo, tuwape matumaini na tuwape mazoezi madogo madogo ya kujifunza lugha hii ambayo itawasaidia katika masomo yao na maisha yao kwa jumla.
Wakitoa nasaha kwa wanafunzi hao, ndugu Sabrina Sud na Nuru Salum wanawataka wanafunzi kuendelea kujifunza kwa bidii lugha ya Kiingereza ili kujijengea uwezo wa kujiamini katika masomo yao ambayo yatawaepusha na vishawishi mbalimbali katika jamii zao.
Na naomba kuambia pia walimu katika hii English course tuwa focus sana wanafunzi kufanya masuala ya public speaking competition, debate competitions, kwa sababu ndo zinazowajengea uwezo, ile confidence ya kuweza kuongea. Kwa sababu ushapata confidence, then kujaribu kuongea, kujaribu mpaka kujua kuongea vizuri, inakuja wenyewe automatic. Kwa hiyo naomba walimu tu focus sana kuwapa wanafunzi masuala ya public speaking competitions hizi, sio za ndani kwa ndani tu, tuwapeleke nje. Na mimi nimeona muhimu pia hata nilipofika chuo, mimi natokea kwenye taasisi ambayo inaitwa Thamini Jamii Organization. Ni mkurugenzi na ni mwanzilishi wa taasisi ambayo ilifungua kipindi nipo chuo. Na miongoni mwa project zetu tulizozifanya, tulifanya competition ya public speaking na debate competition kwa skuli na kwa universities. Tulikuwa tunafanya schools tofauti na tunafanya university tofauti. Mimi nimesoma Zanzibar University. Kwa hiyo hicho nahamasisha sana kwa sababu confidence ndio kila kitu.
Ukishaiweza confidence, kwengine kote tena una flow kwenye masuala ya Kiingereza. Na ukija kwenye masuala ya kompyuta, tujitahidini kwa sababu utakapokwenda sasa hivi kompyuta utaitumia sehemu yoyote, popote utaitumia na ni lazima uijue. Yaani hiyo ni kama ni kitu ambacho kinakufanya kukurahisishia kazi zako zote. Hata kama umesoma kozi fulani, basi kompyuta lazima utaitumia na zile kozi zake kuzifuatilia vizuri. Kwa hiyo tuendelee kujifunza Kiingereza, tuendelee kukitumia katika kazi zetu, tuendelee kuongea na watu, na nahamasisha pia walimu kuendeleza masuala ya public speaking competition na debate competitions. Zitawasaidia sana wanafunzi kujenga ule uwezo wa confidence na kuweza kujaribu popote wanapokwenda, wasione ile tabu kujiendeleza.
Fuatilia vitu ambavyo vitaendelea kukukuza pia. Mfano, unaenda zako maktaba, unaangalia vitabu, majarida, unakaa unasoma. Gazeti ukiliona la Kiingereza usidharau, usiseme mimi hili silijui. Ukisema leo hulijui na kesho hutalisoma. Lakini ukaenda kukaa kitako ukianza kusoma, utajua kwamba kumbe kilibakia ni mazoezi. Tunajua kuna watu wanasoma lugha wanasoma kila kitu, lakini ukimkuta leo njiani ukimuuliza hajui hata kukujibu nini maana yake, kwa sababu hajakaa akajiendeleza kile kitu ambacho kasomea. Tujitahidini kuangalia pengine movies za Kiingereza, so zile Juma Kani au Chiko, so zile hapana. Unatafuta movie haitafsiriwi kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha yako, pengine kuna Wahindi humu haiingelewi kwa Kihindi. Unakaa kitako unaiangalia na wewe mwenyewe unasikiliza, unaangalia, mimi mbona hapa sijafahamu, unarudisha mara 10. Mzazi, mbona unarudisha? Mama nataka nielewe, si umenipeleka English course, wacha niendelee kujifunza kwa kutumia hii video, si ndio? Kuna wengine kazi yetu kukaa tu kusikiza nyimbo za Diamond tayari. Hebu tafuta basi watu wa majuu wale wanaangalia, unaangalia, unasikiliza vizuri. Mimi hapa sijasikiza, mbona kazungumza nini? Pengine imetajwa hiyo hiyo madha, lakini jinsi ilivyotajwa wewe hujajua. Tayari hujajua, unatafuta mtu mwingine anakusaidia. Lakini vile vile usione kwamba wewe tayari una lugha hii ya Kiingereza ukaanza kudharau wengine. Tayari umemkuta mtu huyo hapa, huyu bwana hajui Kiingereza. Sio kweli. Jaribu, muulize, zungumza naye, akishindwa akashindwa yeye. Tayari. Kwa sababu hicho Kiingereza pia kinatufanya nini? Kinatuunganisha.
Katika risala iliyosomwa na mwanafunzi Mvazi Haji Othman, imeeleza kuwa lengo la kituo hicho ni kuwasaidia wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao pamoja na kuwajengea uwezo vijana katika suala zima la kujiajiri.
Kituo chetu kilianza mnamo mwaka 2014 kikiwa na wanafunzi wanne tu chini ya uongozi wa mwalimu wake mahiri Mr. Hamis Juma Hamis. Na kwa sasa kituo kina jumla ya wanafunzi 135. Kuanzia mwaka 2014 hadi sasa tushatoa wanafunzi takriban 1000 na zaidi ambao wapo vizuri kwenye kuzungumza na kuandika lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Na leo hii tunategemea kuwatunuku vyeti wanafunzi wasiopungua 50 ambao wapo vizuri kwenye kuzungumza na kuandika kama tutavyowaona mbele yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo hasa la kituo chetu ni kuwasaidia watu mbalimbali wakiwemo vijana waliomaliza masomo yao ili kujitafutia ajira, pia wanafunzi wa vyuo na mashuleni ili kuwasaidia kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao. Kama tunavyojua, masomo mengi husomeshwa kwa lugha ya Kiingereza. Zaidi ya yote, tumeanzisha darasa maalum kwa ajili ya walimu tu ili kuwasaidia katika ufundishaji wao chini ya uongozi wa mratibu wa TC Mwalimu Daudi Mohamed Ali ambaye amesimama kidete kuhakikisha kuwa walimu nao wapo nyuma kwenye lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mazuri ambayo patikana katika kituo hichi, lakini tuna changamoto ambazo zinatukabili kama vile vifaa vya kuendeshea mchakato mzima wa kufundishia na kujifunzia ikiwemo kompyuta na mashine ya fotokopi kwa ajili ya kuwatayarishia machapisho mbalimbali ya kufundishia na kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kabla ya kuimaliza risala, ningependa kutoa wito kwa walimu, wazazi na jamii kwa ujumla kujiunga na kituo, kwani kuna mengi mazuri yanapatikana. Vile vile ningependa kuwashauri wahitimu kuwa wasibaki na lugha ndani ya vitabu tu, lakini waitumie, wafanye mazoezi mara kwa mara na ya kuzungumza lugha hiyo ili wasisahau, kwani mkiacha itawaacha.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa kituo hicho Hamis Juma Hamis anaelezea lengo la kutoa elimu hiyo pamoja na kuiomba serikali kuwapa mashirikiano katika kazi zao.
Mimi nafundisha English. Lengo langu kuu la kufundisha English ni kupunguza zero kwa wanafunzi wa Zanzibar ambao wanasoma form 4. Hilo ndo lengo langu kubwa, na lengo langu kubwa ni kuwasaidia wanafunzi wa form 6 ili wajue lugha, wafanye vizuri katika masomo ya form 6 waweze kupata mikopo, pamoja na kuwasaidia vijana wa Kizanzibari na Tanzania kwa ujumla na wengine wote ambao wanahitaji kujua lugha ya Kiingereza ili kujua lugha hii na kuweza kujitafutia kazi na maanisha maisha yao kwa ujumla. Kama mnavyojua, nchi yetu ya Kizanzibari hii ni nchi ya kitalii. Kwa au sehemu yote unapokwenda kuomba kazi ni lazima ujue ufanywe interview kwa lugha ya Kiingereza. Baada ya kuwa umefanya vizuri ndio unapata ajira. Kwa hiyo lengo letu kuu ni kusaidia watu kupata ajira na kuwasaidia wafanyakazi kufanya vizuri makazini kwao na kuwasaidia ambao wanatafuta ajira kujua lugha hii kupatia ajira na kutimiza malengo yao. Lakini lengo kuu hasa ni kuondoa zero form 4. Sababu tunaamini mwanafunzi akijua lugha English basi atafanya vizuri katika masomo yake mengi skulini. Mafanikio alhamdulillah, tushatoa wanafunzi hapa zaidi ya 1000. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutusaidia hilo na kutuwezesha hilo, kwa sababu sisi hatuna uwezo isipokuwa ule ambao Allah katuwezesha. Lengo kuu hapa ni kuwasaidia watu, sio kupata pesa, kwa sababu pesa utu kwanza, mambo mengine yanakuja baadaye inshallah. Wito wangu kwa serikali na kwa wanafunzi kwa ujumla, wito wangu kwa serikali uweze kutusapoti na kuweza kutufahamu sisi ambao hatujitangazi kwenye maredio, kwa sababu watu wengi wa Kizanzibari wakisikia sehemu kumetangazwa panafundishwa kitu fulani, watu wanajitangaza kwenye maredio, wanakwenda kwa wingi. Ila sisi wengine walimu wetu walitupa wasia, wakatuambia mwalimu mzuri hajitangazi kwenye maredio, kwa sababu mwalimu akijitangaza kwenye maredio lengo lake pale ni kupata pesa. Ila mwalimu ambaye anafanya kitu kutoka moyoni anamjenga mwanafunzi. Ukimjenga mwanafunzi, yule mwanafunzi ndo tangazo lako. Mwanafunzi akijua kitu ataulizwa umejifunza wapi, ndo tayari tangazo limeshafika. Lakini sio kutumia media ili upate pesa. Lengo kuu ni watu kuwashajihisha, na mtu akishakujua ataulizwa umesoma wapi.
Je, baadhi ya wanafunzi waliohitimu mafunzo hayo wanazungumziaje umuhimu wa kujifunza Kiingereza?
Katika kituo chetu tunajifunza lugha ya Kiingereza ambayo ni muhimu kwa vijana wote wanaoishi katika nchi hii. Lugha ya Kiingereza kwa wanafunzi inatusaidia kwa ajili ya kujibu mitihani yetu ya skuli. Pia masomo yanayosomeshwa hatusomeshwi kwa Kiswahili, kwa hiyo tunatumia Kiingereza ili kutusaidia. Pia kwa vijana, pia inawasaidia vijana mbalimbali kwa sababu sio wote ambao tunategemea serikali, na serikali haiwezi kutuajiri sote. Hata kama tunategemea serikali, katika interview ambazo wanatufanyia pia wanatumia lugha ya Kiingereza. Pia tunaweza kujiajiri wenyewe kutumia lugha ya Kiingereza kama kuwa waongozaji wa watalii. Tunaweza kuanzisha kampuni zetu wenyewe kwa kuajiri watu wengine, kwa sababu pia mwalimu wetu hatufundishi Kiingereza kitupu, pia anatufundisha mambo mbalimbali kuhusiana na maisha. Studying English is more important in our country because our country depends on the people who are studying this language. For example, if you want to go somewhere in order to do an interview, you have to know how to speak it. And then maybe for the student at school, it helps them a lot because maybe their exam that comes in the national examination, they answer this exam by using English. And then maybe even if right now we use maybe there is a globalization, we use a phone, a laptop, most of the things we use an internet. So in the internet, we use in English if you want to find some things.
Kwanza najisikia furaha kwa sababu nimekaa hapa kama miaka 2. Leo nimefurahia, nimepata cheti changu na nitaenda kukitumia wakati kwenye elimu za juu huko inshallah. Mfano kama nikienda chuo, mfano kama tutambua tuje tufanye presentation, tunatakiwa tutumie lugha ya English. Ndo nitatumia lugha ya English kama hapo, na hata kama mfano kama nikamaliza form 4 tu ama sijaenda chuo au vipi, naweza nikajiajiri mimi mwenyewe kwa kutumia hii lugha ya English. Waje wasome kwa sababu gani? Hii English ina faida sana kwa sababu kwanza kwenye hii nchi yetu tumezungukwa na utalii. Yaani Mambo yaani watalii wengi wanakuja hapa kwenye nchi yetu, watalii wa nchi mbalimbali, lakini sana ni English. Na hata kama sio kama wote ni yani kama wote ni watu wanatoka Marekani ama United Kingdom, yani wengine wanaweza kusoma, wanajua English kwa sababu English ni international language. Studying English is very important, guys. If you want to be the best one or if you want to earn money faster, you have to study English. This is what I'm telling you, and you have to study this in order to earn money faster. Just like that.
Kituo hicho kina jumla ya wanafunzi 135 ambapo wanafunzi 50 wamehitimu mafunzo ya lugha ya Kiingereza na kukabidhiwa vyeti. Safia Hussein, ASAM Online TV.